Fred Matiang'i, his chances of winning 2027 is 70 to 30, the ratio 70 to 30. Nyinyi kaeni hapa, mkikaa hapa mnasema oh, na mnaleta michanganyiko, mnataka kuja hapa na presidential candidate sijui Maraga, sijui Mtata, sijui mnamuita nani yule mwingine huyu Morara Kebaso. Why do you want to mix yourselves? I'm guiding you. Some of these things I speak them with experience. Politicians will mix you. Get Fred Matiang'i. Let's stand with Matiang'i. Tushagundua Kasongo amekosea. Tumejua Kasongo ni mashine ananunua za kutengeneza chapati. Hakuna ajenda ingine. Tushajua Kasongo alikuwa na stori za jaba, eti anaelewa kupanga maneno ya Kenya. Saa hii anapangwa. Odinga anampanga vizuri sana. So we are saying we need that dictator, Fred Matiang'i. We need him. He is worthy a president. He is worth a president. Third dictator, unaelewa George Samuel? Third dictator Fred Matiang'i is good for this country. Otherwise, where Kenya is does not require mtu hivi hivi. It needs someone now, a dictator of Matiang'i caliber, to save this country. I can tell you. To your disadvantage is Matiang'i atashinda. Na unafikiri ni mchezo hapa? Ile mambo imewekwa kwa meza. Ile maneno inapangwa. Pahali mambo imefika, Matiang'i will unseat Ruto. I have reliable, reliable sources from government itself that Ruto is fearing Matiang'i. Watu wa Ruto mko hapa? I have reliable information from government. William Ruto is in fear of Fred Matiang'i. That is the truth. Msishinda hapa mking'ang'ana sijui oh sijui nini nini. That is a proven thing. It's a matter of time na nyinyi mjue. Lakini the good thing nishawaambia sababu mko kwa live yangu this early, mkae mkijua. Ile njama imepangwa hapa. Hata Ruto ako na marafiki wake kwa serikali yake na ni watu wa Matiang'i. Hebu nirudie hiyo kitu ndio muweze kuelewa. William Ruto ako na watu kwa serikali yake, karibu 3/4 of people in William Ruto's government are friends, are ready to support Fred Okengo Matiang'i. Tena kura 2022. So we work in the opposite way so that we try to contain the ground. Lakini it's not working. It's not working because those perceived to bring votes for William Ruto, they are being heckled by the people, like Anthony Aluoch. Jana, huyo ni mbunge wa Mathare, amepigiwa kelele na wananchi karibu wote. Acha niwaambie wananchi, na don't mix yourself. Msipotozwe. Nawaambia hapa, tuko na nyinyi hapa. Support Fred Matiang'i for president. Mimi nimewaambia, mkikosa kumsupport sina shida, lakini nimewaambia unite and support Matiang'i for president. William Ruto is feeling the heat. This guy Matiang'i ameleta shida kwa William Ruto. I can tell you for free. And this si watu wengi wanaweza jua, wanaweza elewa hiyo kitu nasema. Ni wachache sana wataelewa. Lakini Matiang'i ameleta shida kwa William Ruto. Unajua wengi wenyu mnafikiria eti Matiang'i sababu hajakuja, hajatangaza wasma yake ya kuwania hiyo kiti ya urais na vitu zingine, eti sasa mambo ita nini na nini na nini. Maraga, kuna mtu hapa anasema eti Maraga. Maraga is not going to contest for presidential seat. Wacha kuwa mixed. Mtu anaongea Maraga, uko mbali sana na kuelewa siasa za Kenya. Ndio naendelea kujibu hapa akina Omonya, muelewe. Mtu yeyote anazungumza mambo ya Maraga, uko mbali sana kuelewa na siasa za Kenya. Heri ukanisikiza leo hii ndio ukapata mwelekeo. William Ruto knows the potential presidential candidate in this country is from Kisii currently and is Fred Matiang'i.
What he does politically, he will introduce a person also almost to equal measures Matiangi with the track record. Now in this case is Fred Matiangi. Ndio walete michanganyiko ya kisiasa. Na msingie kwa hiyo trap. That's why I'm here to enlighten you. Msingie kwa hiyo trap. Matiangi is the potential candidate if you ask William Ruto. Do you know the reason? If you ask me why, I can give you some 3 points. Major. One, Matiangi has energy. He has stamina. Matiangi has resources. And these resources are coming from the dynasties, the rich. They have ganged up to support Matiangi in terms of resources against William Ruto. There is every indication from Gen Zs, a good number of Gen Zs proposed Fred Matiangi. Mnakumbuka ile maandamano ya 2025 June? Gen Z said clear, Matiangi tunakukujia. We mzee mahali umejificha, tunakukujia. Kuja hapa, kampeni tunafanya for free. Chenye tunataka ni jina yako, tunataka uweke kwa debe. Hiyo kitu, that statement was scary to William Ruto. It was so scary to William Ruto. It was a threat, a political threat to Ruto. Another third point why Matiangi, his track record countrywide inapendwa na a good number of people. Last point over Matiangi, why Ruto is scared, is whenever Ruto speaks, zile the clips Matiangi used to talk zinaletwa into picture kwa Wakenya wengi zenye ziko against William Ruto. People are convinced Matiangi can implement issues the people of Kenya want. So don't mix this na watu wa Kasongo. Watu wa Kasongo ndio wanasema stories za Maraga hapa ama anywhere you reach them. Politics needs resources. Let me speak this because many of you may not know. Politics, not even politics, presidential seat needs money. Acha nitoe hiyo jina resources because watu wanaweza kosa kuelewa. Acha niende to a layman language. Politics, more especially the presidential seat or position, requires money. Money, unajua Ruto amekusanya, ameiba pesa mingi sana. He'll be using choppers to fly from point A to point B. Wakati uko point A, Ruto utapata amefika point 6. Akienda point 10, you are point 2 in terms of mobility, in terms of movement. Sasa huyu.